Kwa hiyo hatuna msaada wowote, hatuna uelewa wowote wa kuhusu changamoto za baraza. Sio wengine hatujui hata nini maana ya baraza.
Kufuatia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wa jimbo la Uzini wamefanya ziara ya kutembelea vikundi mbalimbali na mabaraza ya vijana kwa nia ya kutatua changamoto zinazowakabili katika maeneo yao. Wakizungumza katika ziara hiyo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kutembelea vikundi vya vijana, masoko, maskani za wazee na kuahidi kuchukua hatua mbalimbali za kuendeleza vijana na kuhakikisha tatizo la ajira linaondoka katika jimbo hilo.
Pengine nishukuru sana na kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi zake za kusaini na kupitisha sheria na kanuni hizi za Baraza la Vijana. Lengo na madhumuni sasa vijana kwanza wajikusanye pamoja, pili waweze kupata chombo ambacho kitakuwa sehemu ya kuweza kupaza sauti yao, lakini chombo cha kujikushana na kuweza kufanya jambo la kujiletea maendeleo yao. Hili tunalipongeza sana serikali. Lakini chengine nichukue fursa hii kwa niaba ya wenzangu kukupongezeni sana na kukushukuruni kwa kazi kubwa ya kutuheshimisha. Hakika sisi leo kuja hapa tukajifanya ndo tumekuja tena hapa, maana yake ni kwa sababu ya heshima kubwa ambayo mmetupa nyinyi. Kwa hiyo muelewe tu kwamba mkimsikia Mzee Chillo huko anafanya vizuri ni kwa sababu ya juhudi zenu, mkisikia amepanda gari nzuri ni kwa sababu ya juhudi zenu, mkisikia anafanya lakini kwa sababu ya juhudi zenu.
Sisi tutachangia hii awamu ya pili ya pima moja, tuone matokeo ya hapo kwanza. Yamepatikana faua, hayajapatikana maanake ni kwamba tutatewa tena za pima nyingine.
Akitoa shukrani, mbunge wa jimbo la Uzini Hamis Hamza Chilo anasema vijana ni nguvu kazi ya taifa, ni vyema kuwa na ushirikiano katika vikundi vyao ili kuleta maendeleo.
Lakini chengine tumesikia changamoto nyingi hapa zimeelezwa. Good luck nyingi zilikuwa zinajirejea. Cherahani, kilimo, ajira, masomo, ili mradi zilikuwa ni hizo hizo. Sasa kwa upande wa suala la vyarahani, mimi niseme vyarahani tunavyo. Ukiachia mbali vile vya baraza la vijana ambavyo vimewekewa center watu wakajifunze hapo, vyarahani tunavyo. Lakini tumesema tunaweza tukampa kijana cherahani yule ambaye tutakuwa tunaona ana all facilities au ana vitendea kazi vyote vya kuweza kufanya zile kazi. Sasa kama watu wa Umbuji mshakuwa tayari na mko vizuri, vyarahani viwili vinawezekana nyie kupewa. Kwa niwaambie tu kwamba tuko tayari kushirikiana na nyinyi na tutahakikisha kwamba nyinyi tunatekeleza nyinyi malengo yenu na nyinyi mnafika kwenye piki ambayo nyinyi mnataka muende. Baada ya kusema hayo, nisiwe sana hapa mpigaji wa story, niseme tu kwamba asanteni sana kwa kutusikiliza. Endeleeni kuunga mkono juhudi za serikali, endeleeni kuunga mkono juhudi za Chama cha Mapinduzi, endeleeni kuunga
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Uzini Haji Shaban Wazir ametoa ahadi ya kuzitatua changamoto zinazowakabili sambamba na kuwataka kuwa wastahamilivu katika kipindi hichi.
Mimi ujio wangu wa hapa kuwa mwakilishi na mwenzangu mbunge, maana yake ni kwamba sasa tunakaa na nyinyi kuangalia namna gani tutaweza kuondoa changamoto ziliopo ili tukatoka hatua moja tukaenda hatua nyingine. Ndio maana yetu, na tukasema tuje ili tukusikilizeni. Tutakaloliweza leo tutalifanya leo, tutakaloliweza kesho tutalifanya kesho, lakini kwanza lazima tuje tukae na nyinyi. Ndio maana tukawapeni nafasi ili nyinyi mseme kwanza, tukusikilizeni, halafu tuwe tunazungumza kwa mjumuisho.
Akitoa elimu ya baraza la vijana, mjumbe kamati tendaji taifa mstaafu baraza la vijana Catherine Pascal Mgoli amesema baraza la vijana ni kiungo kinachounganisha na kujijengea uwezo wa kujiajiri wenyewe.
Kijana ameweza kuzungumza, amesema kuwa hajui chochote kuhusu baraza la vijana. Kwanza labda niweze kuambia vijana wa Umbuji, baraza limeanzishwa kwa sheria maalumu, sheria namba 3 ya mwaka 2016, na lengo kuu la kuweza kuanzishwa baraza la vijana, vijana kuweza kujikusanya kwa pamoja, kuweza kutoa sauti zetu kwa pamoja na kuweza kutatua changamoto zetu. Kwa sababu serikali imeona haiwezi kusaidia mtu mmoja mmoja, lakini tukiweza kujikusanya kwa pamoja na kuweza kuanzisha vikundi mbalimbali. Kwa hiyo ni rahisi viongozi wa majimbo, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi kuweza kuweka mkono wao pale au mchango wao tofauti, tuweze kujikwamua kiuchumi. Lakini niweze kusoma kuna malengo manne ambayo kama sisi vijana, baraza la vijana, Tunatakiwa tuweze kuenda kwenye malengo hayo.
Wakieleza changamoto zinazowakabili wana vikundi mbalimbali, wanasema wanakabiliwa na tatizo la maji kwa ajili ya kilimo na cherehani pamoja na kupatiwa fursa ya elimu ambayo itawawezesha kuwaboresha katika shughuli zao za kimaisha.
Mtaalamu alikuja akasema pima atatuchimbia kwa 200,000, maana kiko kirefu hicho kwa kwenda chini. Tumepata pima hizo hizo mbili. Atatuchimbia pima 4 alivyosema, ndio itakuwa hapo maji ya kutosha hapo. Kwa hiyo tunachoomba hapa tuchimbiwe hizo pima zilobaki, alafu tunaomba drip, tunaomba mnara na hizo tenki kwa tatizo la maji.
Tumesema, lakini ahadi hatutekelezewi, na kwa hatutekeleze sijui kwa nini, na tunaambiwa hivi tuseme ndo tupate. Hatuchoki, tutaendelea kusema, lakini tunakuombeni tukisema jamani, mtu tizame na sie, hata kama si chote tulichosema kikubwa, lakini japo nusu yake tupate.
Nshinda mimi kile cherehani kukileta humu ambapo ofisi ndio tumepewa. Ukiliangalia hili jengo, ile ofisi ile pale ofisi ya jengo tuliopewa. Mimi siwezi kukileta cherehani changu humu nikaja nikakiweka mle wakati juu kule hata messing board hamna. Kwa hiyo ndo nikaomba tupewe japo vyarahani viwili tu, kwa sababu humu tumekaa tuna ujuzi wetu. Mie sawa najitegemea mie nikashona kwangu, lakini hawa wenzangu na wao walopata ule ujuzi wameukalia tu ujuzi wao.
Nachotaka kusema sie ni tumejiunga kikundi, lakini kikundi chetu hakina mtaji wowote, yani tukafanya kitu tukapata ule mtaji wa kujiendeleza kikundi chetu. Kwa maana tunaomba msaada.
Katika ziara ya viongozi hao wamekabidhi fedha taslim na kuahidi kuwapatia vyarahani vya kushonea na kuwachimbia kisima ambacho kitaondolea tatizo la maji katika shughuli zao za kilimo. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.